Katika kaunti ya Kisumu kwa ushirikiano na Baraza la Kuangazia Masuala ya Wanahabari nchini MCK tawi la Kisumu imetoa wito kwa vyombo vya habari kutopuuza taarifa kuhusu masuala ya hali ya hewa. Idara hiyo ikiongozwa na afisa wake katika kaunti ya Kisumu, Kipngetich Mutai, imependekeza vyombo vya habari kubuni vitengo maalum vya kuangazia na kueleza umma kuhusu hali ya hewa, ikisema ipo tayari kushirikiana na wanahabari kutoa taarifa ili kuandaa Wakenya wakati wa mvua na kiangazi. Kipngetich aidha ametoa wito kwa Wakenya kujiepusha na tovuti nyingine ambazo hutoa taarifa ya hali ya hewa na badala yake kuwataka kupokea taarifa hizo kupitia tovuti ya idara husika au kwenye vyombo vya habari ili kuzuia majanga ya kila mara, mfano mafuriko na kiangazi kikali, hali ambazo huathiri shughuli za Wakenya kutokana na upatikanaji wa taarifa ambazo wakati mwingine hupotosha kwa kiwango kikubwa.
Kenya Meteorological Department is the only authentic source of meteorological and climatological information. So keep off other sources that might jeopardize the accuracy of the information. This being a digital age where you should get this information on time, the department is working well to ensure that this information is with you in the right time. One other thing is that we should actually make sure that we collaborate with Kenya, with Media Council of Kenya, by at least advising their outlets to ensure that they have at least one expert in the production section, so that this person will corroborate the information that we give by interpreting it, so that at least the information that you share to the audience will be credible and easily understood.
Tuangazie.